Kwenye eneo la moyo, ni eneo muhimu sana la kulishughulikia mapema. Ni eneo muhimu sana. Yaani unahakikisha kwenye moyo wako vipi upendo upo? Unahakikisha kwenye moyo wako kweli haujagombana na mtu. Sasa Yeroboamu, Biblia inamtafsiri ana sifa tatu muhimu: hodari, shujaa na bidii. Na pia alitokewa na nabii. Nabii ana operate kwenye sifa ya kinywa cha Mungu. Ina maana anaongea, anamwambia Mungu ameweka neema kubwa sana ndani yako, ameweka kitu kikubwa sana Yeroboamu. Kwa Mungu atakupa wewe kabila 10, atakupa wewe ufalme, atakupa wewe nguvu, atakupa uhodari kwenye maisha yako. Lakini Yeroboamu kuna kitu kimoja alifeli. Uko hapa, kuna kitu Mungu amekusaidia, amekupa, ama unacho, ama kwa watoto wako. Anza kwanza kuwafundisha kwanza kwenye eneo la moyo. Tumeona kuna baadhi ya vitu vingi, tunaona kuna baadhi ya huduma nyingi zimekwama kwa sababu ya mioyo. Fulani na fulani waongeleshani, fulani na fulani wamechukiana, si mama fulani na mama fulani wameshindwa kwenda sawa, si baba fulani ameshindwa kwenda sawa. Nini? Issue ipo kwenye moyo. Angalia kitu cha ajabu ambacho Yeroboamu kilikuja kumpata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 13 na mstari wa 6. Kichwa cha somo kinasema matengenezo ya moyo. Haijalishi Mungu amekujalia kiasi gani, kama hutaweka sawa matengenezo ya moyo, hakuna mahali utafika, utaishia pabaya sana. Yaani hata mimi ambaye nahubiri hapa, kama moyo wangu sijaweka matengenezo na watu, kuna hila ndani. Ukichunguza moyo wangu kuna mambo ya ovyo, hakuna mahali utaenda, ijapokuwa una kipawa. Haleluya. Angalia kitu cha ajabu, Biblia inasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Pili 13 mstari wa 6. Lakini Yeroboamu mwana wa Nebati mtumwa wa Sulemani mwana wa Daudi akainuka akamfanyia fitina bwana wake. Karabushi. Yaani Yeroboamu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bosi, baada tu ya kuinuka kidogo, Biblia inasema akaenda kufanya fitina. Roho ya fitina ikaibuka, na imetoka wapi? Ni kwa sababu alishindwa kushughulikia kwenye eneo la moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7 Biblia inasema hivi, wakamkusanyikia watu mabaradhuli, watu wasiofaa kitu, waliojitia nguvu juu ya Rehoboamu mwana wa Sulemani. Rehoboamu alipokuwa kijana na moyo wake mororo asiweze kuwazuia. Baada ya kupata ufalme, baada ya kupata kila kitu, licha ya kwamba alikuwa ana nguvu na kila kitu, lakini alishindwa kushughulikia kwenye eneo la moyo. Eneo la moyo. Eneo la moyo ni eneo muhimu sana. Baadaye Yeroboamu akainua fitina. Mungu anasema nani, yani anasema nini asubuhi mimi na wewe, anatufundisha nini kwenye neno lake? Haijalishi kuna kitu gani ambacho Mungu amekujalia. Haijalishi unaimba kiasi gani, haijalishi unahubiri vipi, haijalishi unaomba vipi, haijalishi una uwezo kiasi gani, kama hutashughulikia kwenye eneo la moyo, hakuna mahali utafika. Sasa Yeroboamu alipata neema kubwa sana. Kwanza ukiangalia maisha yake, alikuwa ni mtumwa katika nyumba ya Sulemani, lakini baada ya kuwa na bidii, baada ya kuwa ni mtu hodari, baada ya kuwa ni mtu mwenye juhudi, mtu yuko vizuri, Mungu akasema hichi ni chombo nakipenda. Mungu akamtuma na nabii, lakini baadaye, baada ya maisha kwenda kwa yule yule bosi wake, anakuja anainua fitina. Sasa Mungu hayo mambo huwa hayapendi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitu cha ajabu sana. Mambo ya Nyakati wa Pili 13 mstari wa 20. Mungu alimfanya nini? Alimfanya nini? Biblia inasema hivi, wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya, kisha Bwana akampiga akafa. Haleluya.
Amina.
Biashara yake kama imeisha. Wako watu sasa hivi unaona walikuwa na neema kubwa na vitu vikubwa, Ni kwa sababu alishindwa kushughulikia kwenye eneo la moyo, vile vitu ndani yao vikafa. Ukimwangalia mtu ana neema kubwa, ukimwangalia mtu kwao kuna vitu vikubwa, lakini kwa sababu alishindwa kushughulikia kwanza kwenye eneo la moyo, wakati mwingine zikainuka fitina baadhi kwenye maeneo mengine, wakati mwingine yakainuka matabia mabaya maovu ndani ya moyo. Mungu akaona haina maana, haina haja, akawaua. Matengenezo ya moyo. Moja kati ya eneo ambalo ni muhimu sana ni kwenye matengenezo ya moyo. Matengenezo ya moyo. Matengenezo ya moyo ni kitu muhimu sana. Mungu akishaanza kutaka kuwabariki watu, kuachilia neema, moja kitu ambacho anakifanya Mungu kwanza huwa anawabadilishia watu mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaongea na Ezekiel, itafutie Ezekiel 36:26. Mungu anaongea na Ezekiel nabii kabla hajampeleka kwenye lile bonde. Ezekiel 37:1 utaona anampeleka kwenye ile mifupa mikavu. Kabla Mungu hajaleta muujiza katikati ya Israeli, Mungu anamwambia Ezekiel kwanza, hawa watu natamani kwanza niwabadilishie mioyo yao. Umepata hapo chapchap? 26 Biblia inasemaje?
Nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliopo ndani ya mioyo yenu. Basi inatosha. Mungu anamwambia Ezekiel, kuna watu wanapitia mazingira magumu, naliona taifa langu linapata shida, lakini kabla sijaachilia neema nataka nibadilishe mioyo yao. Kwa nini? Ndani kuna mioyo ya jiwe. Hata nikileta neema kiasi gani, kwa sababu ndani kuna moyo wa jiwe, kuna mtu ana hila, atamchukia mwenzie. Kuna mtu ana shida, ataleta shida kwa mwenzie. Kwa Mungu anamwambia nabii wake, anamwambia nataka kwanza nibadilishe kwanza mioyo. Nataka kwanza nibadilishe mioyo. Ukienda kusoma mistari ya chini pale, unaona Mungu baada ya kubadilisha mioyo yao anawaambia palikokuwa mahame, palipokuwa na nini, palipokuwa mahali hapakaliwi na watu, pamekaliwa na watu. Hiyo ni process ambayo ya muhimu sana. Kabla hujatamani Mungu akutengenezee mlango mzuri wa maisha, angalia kwanza moyo wako una uwezo kiasi gani. Kwa sababu leo hii kuna watu kwenye maisha, hakuna kitu kibaya kama kumchukulia mtu kwenye maisha, wale watu ambao ulikuwa nao katikati ya mazingira magumu, mkiomba wakashirikiana na wewe, alafu baadaye ukaja ukawaona kama wachawi. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hiyo ni kitu mbaya sana. Yaani kwenye machozi tulikuwepo pamoja na wewe Mama Ngoso, tulikuwepo pamoja na wewe James, lakini kwenye mema ya kwako wewe unamchukulia mtu kama mchawi. Nimeiona hii. Unakuja unasikia taarifa pembeni tu, bana James ameoa. Sasa James sio kwamba nakasirika kwamba labda hujapata mwaliko. Nazungumzia kwenye eneo la moyo, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nazungumzia kitu muhimu sana. James kwenye magumu nilikuwa naye, kuna saa tulikuwa tunaomba pamoja, lakini James kwenye mambo yake mema mazuri anakuchukulia wewe kama mwanga fulani. Unasikia tu habari James ameoa. Sasa James ameoa, hata kushirikishana, yaani hatukasiriki kushirikishana. Amina. Yaani shida sio kwamba mbona kama blaza unatoa sana mapovu. Shida sio hapo. Kwa nini kwenye magumu tulikuwa pamoja? Alafu cha ajabu ni kwamba unasikia kwa mtu. Sasa kwa sababu sisi wengine tuna mioyo ambayo Mungu ametujalia, unasema oh, tunamshukuru Mungu tukio lilienda vizuri, lakini mimi sijafika kwako. Eneo la moyo. Usimchukulie mtu kama mchawi wakati kwenye magumu alisimama na wewe, mliomba pamoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anamwambia Nabii Ezekiel, kwanza nitatengeneza moyo. Sio hivyo tu, Yesu wakati anakuja, kabla ya kuleta ukombozi, alitumwa Yohana Mbatizaji ambaye atatengeneza. Soma Luka 1:17 tumalize hapo. Luka 1:17. Yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakati hajaja hapa kwanza, hii neema ya wokovu, kama Yohana Mbatizaji asingekuja kwanza kutengeneza mioyo ya watu, wokovu ungekuwa ni bure. Nisomee.
Neno la Bwana linasema, naye atatangulia mbele
Neno la Bwana linasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto,
zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwakatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
akili za wenye haki. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa kwenye eneo la moyo ni eneo muhimu sana. Kabla hujatamani Mungu afanye kitu, kwanza shughulika kwanza na moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna saa Mama Ngoso anaweza akapata milioni ama milioni 10. Saizi anakuja kwenye jumuiya kwa sababu hiyo milioni 10 hana, lakini akishapata haumuoni tena hata kanisani. Eneo la nini? La moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la moyo ni eneo muhimu sana. Eneo la moyo ni eneo muhimu sana. Mwezi wa 6 huu, kaa ndani, angalia moyo wako namna ulivyo. Angalia ibada zako namna ambavyo unasali. Ibada zina kicho, zina hofu ya Mungu. Tunaposalimiana, James, tunasalimiana kwa upendo kweli? Eneo la moyo, eneo la moyo ni eneo muhimu sana kwa Mungu. Kwa nini Mungu anaachilia neno hili asubuhi ya leo? Anaachilia kwa sababu mwezi wa 6 maandiko anasema, wewe unajua ni msomi wa Biblia, malaika Gabrieli akatumwa aende apeleke habari njema. Kwa huu ni mwezi wa habari njema. Kabla habari njema, you never know, huwezi kujua bana James. Umetoka hapo umepigiwa simu, ndo labda simu ya maana. Lakini kabla James hujapata hiyo simu ya kazi, nataka kwanza ushughulikie kwanza moyo. Kwa nini unaweza ukapelekwa mahali ukafanye kazi afu ukawa mwizi ama watoto? Kwa hiyo eneo la moyo ni eneo muhimu sana wapendwa. Mungu atusaidie katikati ya namna ya kutafakari asubuhi ya leo. Mfikirie Yeroboamu vizuri, alikuwa ni shujaa, alikuwa na bidii, alikuwa ni hodari. Lakini nini? Baada ya kuinuka tu mabega akaleta fitina kwa Sulemani. Sasa Sulemani, wewe unajua historia ya Sulemani na Mungu. Mungu akaona huyu kijana hakuna mahali ataenda, namuulia hapa hapa. Ziko hatima zimeshindwa kwenda mahali, ni kwa sababu tu zilishindwa kushughulikiwa kwenye eneo la moyo. Mungu atusaidie sana na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu.